Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
And the Lord said unto Cain, where is Abel? Not thinking God does not saw.
Akasema sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
What have you done? The voice of your brother's blood from the earth, which hath opened a mouth to receive your brother's blood.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
When you till the ground, it shall not henceforth yield unto you her strength.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
A fugitive ground.
Akamwambia umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako.
Say that you are cast into the ground that has opened its mouth to receive the blood of your brother.
Utakapoilima hakika haitakupatia kitu.
When you tilt it, you surely won't.
Utakapoenda kuchimba utafute madini upati.
When you go and dig it, look for mineral, you won't get it.
Utakapoenda kulima upande mahindi, ngano, sijui tumbaku, sijui mpunga, chochote upati.
When you go and put and plant maize, tobacco, anything, you won't get it.
Utakapojenga nyumba itaanguka, hautamaliza.
When you build a house, it will collapse. You won't finish.
Umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako.
You are cast unto the ground which has opened it.
Ogopa sana laana ya ardhi.
Fear so much that your feet, if it is cast onto the land, anything that will be stepped on and moving upon it won't be going well.
Yaani miguu yako ikitamkiwa laana ya ardhi, kila unachokanyaga na kufanya juu yake hakiendi sawa sawa. Ndio maana ile hatua ya kwanza niliwapa udongo wa mlima wa maombi, nikasema muende mkamwage katika nyumba zenu, katika biashara zenu.
That is why in the first step, I gave you the soil of from the prayer mountain. I say, go and pour it from to your businesses, to your houses, to sanctify.
Sema amina. Kutakasa. Lakini nataka nikutangazie Jumapili ijayo, Jumapili ijayo tunaenda kuukanyaga udongo.
But I want to coming Sunday, we are going to step on the soil there.
Tunaenda kuweka madhabahuni hapa Jumapili inayokuja, tunaenda kuukanyaga, alafu tutaenda kunena mema juu ya udongo ambao uko chini yetu.
But right now, this coming Sunday, we are going to place it on the altar when we are going to step on it, and we are going to speak good over the soil that will be under.
Sema amina.
Amen.
Utaenda kuambia udongo, sikia udongo, hauna mamlaka ya kuchukua uhai wangu kabla ya wakati.
You are going to tell the soil, here soil, you have no authority to take my life before time. I shall not die before time.
Sitakufa kabla ya wakati. Utaenda kuambia udongo, huna mamlaka ya kunikatalia nisiwe tajiri ninapofanya biashara.
You are going to tell the soil, you have no authority to deny me not to be wealth as I'm doing business.
Huna mamlaka kunitapika mimi ninapoenda kupakanyaga kufungua biashara, iwe ni ya duka, iwe ni biashara ya kuuza mazao, biashara iwe ya kuku, nitakapokanyaga na mimi ninaenda kufanikiwa.
You have no authority to vomit me out where I'm going to step to launch my business, be it of shop, be it of business of selling corns, be it to chicken business. As I'm going to step on, I am going to prosper. You shall accept me.
Utanikubali na kukanyaga udongo kama ishara ya connection mimi na wewe.
I'm stepping on new soil as a sign of connection between me and you.
Jumapili ijayo
The coming Sunday, we are going to speak to the land.
tutaenda kuongea na ardhi.
The coming Sunday, the Sunday of stepping on soil and speaking to the land.
Jumapili ya kukanyaga udongo na kuongea na ardhi. Kuongea na nini? Kuongea na ardhi. Ile laana ya Kaini ya ardhi isiwepo kabisa kwako.
That curse of Cain of the land should not be to you at all.
Sema amina.
Say amen.
Ile ilikuwa nimekupa, hii unakwenda kukanyaga mwenyewe kwenye madhabahu na kuwekea udongo madhabahu, alafu unakanyaga.
That I gave you, this one you are going to step on the altar. I'm praying, I will.
Kwa hiyo Jumapili ya mkuu wa uzima atashughulika na udongo, utaukanyaga udongo wake.
So the Sunday of the Prince of Life is going to deal with his soil. You step on his soil.
Lazima udongo ukutapike.